Hello, stamp duty ya 1 acre huwa ni dongapi? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So, iko hivi, stamp duty huwa tunalipia 4% ya the current value ya shamba. So kama shamba ulinunua 1994 na wakati huo ulinunua 6K, sasa saizi 2024 imepanda to 10 million, ujue sasa stamp duty itabidi umelipia 400,000. Kama ni 1 million itabidi umelipia 40,000, na lazima ikuwe the current value ya the market price. Hiyo ndio hiyo. So kuna valuation form huwa zinajazwa ili zinaweza kuevaluate shamba parcel ya shamba ikiwa wapi, ikiwa position gani, na ile kitu inaongezanga value ya shamba ni vitu kama accessibility. Pia kitu ingine ina increase value ya shamba ni kama iko na all the legal documents. Ndio tulisema kama uko na parcel kako ka shamba pale, unaona kako karibu na barabara, ensure umeweka land search zake tatu, umeweka sales agreement ya hiyo shamba vizuri, alafu pia umeita Njogu Surveyor amekupea services, ameaffirm the beacons, na pia umeachiwa beacon certificate ambaye imestampiwa na licensed surveyor. Land search zote lazima zikuwe zimestampiwa na land registrar. So ukiwa na hizo zote, so mnunuzi ama huyu investor anakuja kununua, wakati ambapo anakuja kununua, ukimwonyesha all those documentation za hizo shamba, ujue utakuwa legit. Na kama mliletewa na surveyor mutation form sign, muitisha copy ukuwe nayo. So inamaanisha una all the credentials za hiyo shamba na value yake itaenda juu. Na wewe seller unapouza shamba yako, ile bei mnakubaliana na buyer, ujue hiyo ni bei tu ya kumuuzia shamba, na after amekuwekea pesa unafaa tu kumpea title deed. Mambo ya kutransfer shamba hiyo ni yake mwenye amenunua shamba, lazima aende tena atafute Njogu Surveyor. Njogu Surveyor mlipishe, amtake through the due process, na ili aweze kusaidika title deed igeuke kutoka maneno yenye iko majina za the landowner sasa iende to the majina za the land buyer. So I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. Namba yangu nimeweka hapa. So kuwasiliana na mimi kama una kesi yote land law, nipigie simu, I'm there to respond. Ukumbuke every call wana charge 500 shillings ili tupate value ya intellectual property through survey. Amekuwa 7 years of experience na shule nilienda 6 years, ili ulipie hiyo value pia hiyo value ya ujumbe yenye nakupa, yeah, ndio inalipiwa hiyo consultation ya 500 shillings. Lakini kama unapiga kuuliza service ni pesa ngapi na service ni zipi, kama kuna the deceased kwa familia yenyu na mnataka process ya succession ifanywe, huo hiyo nitaweza kusaidia. Kama una land unataka isubdividiwe iwekwe beacons, ama sasa hizi maybe shamba ishawekwa beacons, sasa mnataka iapproviwe pale, iapproviwe kwa Land Survey Board ili tutoleshe title deed. Title deed ujue sasa Njogu nitakuja nitaweza kupick the beacons, nikisha pick the beacons nitaweza kuchora hiyo mutation form, nitafuata mpaka iapproviwe. Kama ni survey plan itaapproviwa ili ikuwe deed plan na utaweza kusaidika. So kazi yote ya survey, ama unataka kuapply caution, ama kuna issue maybe ya inheritance iko shida, chukua namba yangu nipigie. Kumbuka nalipisha 500 shillings kuwasiliana, kupeana ujumbe ili niweze kuendelea kutengeneza content na pia niweze kuendelea kuuza my services. So pia chukua namba yangu, refer to other people and I will be happy. Kama mko na land boundary conflict, venye watu tunasema kotini, ukiwa na kesi yako kotini na jaji anakuja ku make decision, unakuanga na wakili wako na mwenzako mwenye mshtaki na mshtakiwa wako na mawakili wao. So kama kuna boundary conflict ama any encroachment, chukua namba yangu, nitakuambia bei ni ngapi, nitakuambia venye utajihami. Alafu ikifika hiyo siku ya boundary ambapo inaresolviwa na chief ama county government ama koti yenyewe, Njogu utamhire kama your private surveyor na ataweza kusaidia na utasaidika. Asanti.